Imekuwa ni desturi sisi ni kuwa ni watu wenye kulalamika tu kwa upungufu ima wa mali zetu au afya zetu au mitihani iliyotupata. Mtu akiamka asubuhi tu anaanza kulalama na kulalamikia hali aliyoamka nayo, maybe hana pesa au anaumwa au anakaa nyumba ya kupanga hana kodi, akaanza kumtizama mwenye nyumba yake na wengine wenye nyumba, ikamstress, ikamuumiza, ikamkosesha raha, na sometime akauliza why me, akaanza kuongea kizungu. Sasa asubuhi ukiamka huna raha kwa sababu umelala vibaya na umeamka kuliko jana. Katika hali kama hii ndio nataka udhihirishe kiimani na ithibati ya imani yako. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Miongoni mwa hizo ni hii neema kubwa ya kutuamsha salama na afya tele, lakini pia akatuwafikisha tumekusanyika pahala hapa, pahala ambapo haridhii kumuona yoyote katika waja wake katika muda kama huu, akiwemo au akikusanywa na kukusanyika katika sehemu tofauti na hii. Hii ni neema kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutuwafikisha kwa fadhila zake na mapenzi yake juu ya hili, lakini tunatanguliza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie yale yote ambayo kwamba yametukusanya hapa kwa kusudio hilo. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tunachukua nafasi hii adhimu kumtakia rehma na amani tele kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye ndiye aliyotuongoza katika jambo kama hili, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kwanza kuwahusia pamoja na kujihusia mimi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu. Tujitahidini sana ndugu zangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, punde mtakuja kwangu, jitahidini mchukue zawadi, na bora ya zawadi ya kuja nazo kwangu ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu na tujitahidini sana tumcheni Allah kwa kila alichotupa, tukifanye ni njia, tukifanye ni wasila, lakini pia tukifanye ni nyenzo ya kutuhakikishia takwa ya kweli. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie miongoni mwa waja wako almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, Ijumaa miongoni mwa Ijumaa zinazopatikana katika mwezi wa Disemba, mwezi unaoashiria kumalizika mwaka wa 2024. Nimependa nije na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khairun fa in asabahu khairun fa in asabahu ma yasurruhu shakara wa in asabahu ad-dharra'u sabara, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ajabu sana ya maisha na mambo ya mtu muumini. Kwa nini? Anasema maisha yake yote na mambo yake yote ni kheri. Kivipi? Anasema muumini likimpata na kumkuta linalomfurahisha umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa desturi hiyo tayari kishaingia katika kheri ya mambo.
Lakini pia muumini huyu likimpata na kumkuta lenye kumhuzunisha na kumuumiza, sabara, usubiri, fakana khairan lahu, pia huwa ni kheri kwake. Mambo mawili anasema muumini bwana ni kiumbe wa ajabu asiyetabirika, asiyewezekana. Kwa nini? Inna amrahu kullahu khairun, mambo yake yote ni kheri. Kivipi? Hana tabu. Likimpata lenye kumfurahisha hushukuru, na likimpata lenye kumhuzunisha husubiri. Kwa jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii ni ajabu, na huyu mambo yake yote kheri, kwa sababu ana misingi miwili mikubwa, ni mwingi wa shukurani, lakini mwingi wa kusubiri. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao, twende katika mitindo kama hiyo, ili tuikwae kheri hii na ili ithibiti kuwa sisi ni viumbe wa ajabu. Kivipi? Tunapopatwa na mambo ya furaha furaha, basi tuonekane ni wenye kufurahi na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kututia katika furaha. Lakini ikija kinyume, na ndio maisha ya mwanadamu, ni kupanda na kushuka, ni kupata na kukosa, ni uzima na kuumwa. Basi ikikukuta pia mambo ya ovyo unayoona yamekujia pasi na matarajio yako, lakini pia yakakuumiza, kuwa na subira ili uwe jambo lako ni la kheri. Inna Allaha ma'as sabirin. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa idh ta'adhana rabbukum, Mola amesema, ameshatangaza, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia, wala in kafartum, lakini mkikufuru neema niliyokuwa neemesheni, inna adhabi la shadide, hakika adhabu yangu ni kali sana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tumcheni Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha. Tumalizie maudhui haya yanaonyesha uajabu wa mtu mwenye imani. Mwenyezi Mungu atujalie hali ya kuwa na imani thabiti. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alisikika katika masimulizi yake kama ilivyopokewa hadithi hii na maimamu wawili wakubwa, Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Alisikika akisema, undhuru ila man huwa asfal minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fa inna dhalika ajdaru an la tahqiru ni'matallahi allati an'amaha alaykum. Anasema kuweni na desturi ya kuwatizama wale ambao wako chini yenu katika neema, na kamwe msiwe na mazoea na utamaduni wa kupenda kuwatizama wale waliokuwa juu yenu katika neema. Tizameni sana wale ambao mmewashinda katika hali, na msipende kugeuza macho yenu kuwatizama wale ambao wako juu yenu katika hali, wamewashinda. Anasema mkija na desturi hiyo, hiyo ndio itakuwa inahakikisha zaidi kwamba nyinyi mnashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume cha hapo itakuwa mnazikufuru neema za Allah. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Na katika hadithi nyingine ya Imam Bukhari yenye maana kama hiyo, Alisikika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema hivi: fa idha nadhara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mali wal khalqi falyanzur ila man huwa asfalu minhu. Sadaqa al-Mustafa. Anasema kama mmoja wenu bahati mbaya akajikuta kageuza macho akamtizama mtu aliyokuwa bora zaidi katika neema kuliko yeye, mathalan akamtizama mtu mwenye elimu nyingi kuliko yeye. Hapa mwenyewe akatoja mifano miwili. Ukamtizama mtu ambaye kwamba ana mali zaidi kuliko wewe, maisha yake mazuri kuliko wewe, au yule ambaye Mungu amempa umbile zaidi kuliko wewe. Hapa akizungumzia maana huenda ukawa mlemavu huoni, au mguu wako mmoja una unyonga, lakini akapita mwenzio na miguu miwili anatembea hana wasiwasi na mikogo na maringo, anasema pale pale geuka sasa, tizama uliomshinda wewe katika hivyo, katika upande wa mali na katika upande wa maumbile. Anasema ukifanya hivyo utakuwa umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, nimekuja na hadithi hizi mbili, mwaka huu unakuisha. Tujitayarishe na sasa tuje na mazoea haya anayotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa ni desturi sisi ni kuwa ni watu wenye kulalamika tu kwa upungufu ima wa mali zetu au afya zetu au mitihani iliyotupata. Na wakati mwingine inakuwa ni desturi yetu, sio kwamba mpaka ufike mwisho wa mwaka kama hivi. Mtu akiamka asubuhi tu anaanza kulalama na kulalamikia hali aliyoamka nayo, maybe hana pesa au anaumwa au hana school fees, mwaka umekwisha, watoto wanataka wakasome, au anakaa nyumba ya kupanga hana kodi, akaanza kumtizama mwenye nyumba yake na wengine wenye nyumba, ikamstress, ikamuumiza, ikamkosesha raha, na sometime akauliza why me, akaanza kuongea kizungu sasa, mimi kila siku nakaa nyumba za kupanga, kila siku mimi naumwa, watoto wangu ndio kila siku wanarudishwa shule. Hali namna hii. Asubuhi ukiamka huna raha kwa sababu umelala vibaya na umeamka kuliko jana. Katika hali kama hii ndio nataka udhihirishe kiimani na ithibati ya imani yako. Njoo sasa na yatizame yaliyokuwa mazuri yaliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, na usiyatizame hayo machache mawili matatu ya kukosa kodi, kushindwa kuwapeleka watoto shule kwa muda muwafaka. Tizama ile kuamka peke yake asubuhi tu, jambo dogo. Wangapi wakati wewe umejifungia kulala na wenzio pia wamekwenda kulala, wewe ukaamka, wao wakafishwa juu ya vitanda vyao, wamekufa. Wewe umeamka, huoni ule uhai peke yake ni neema? Huoni kwamba uhai peke yake ni sababu na ni nyenzo ya kufikia kutafuta ukayapata hayo ambayo kwamba umeyakosa? Njoo na desturi hii sasa, wacha kulalama, tizama neema ya uhai na Mungu kukuamsha tena, kama anavyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiamka asubuhi, usianze kuangalia huna hela leo, usianze kuangalia watoto watakula nini. Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza sema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Namshukuru Mungu amenipa uhai tena baada ya kuwa nilikufa kwa masaa kadhaa usiku. Hii peke yake inanitosha. Hili litakupelekea katika ziada. Ndivyo aliposema Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadide, mkinishukuru basi nitawazidishia, na mkinikufuru kwa kuanza kulalamika na kutotizama nilichokuneemesha wewe na nikamnyima mwenzio, hii nitakutia katika adhabu. Mwenyezi Mungu akinge katika hayo. Ndipo anaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa muumini hana alichokosa, inna amrahu kullahu khairu, mambo yake yote ni kheri. Kwa nini? In asabahu sarrau, yakimpata mazuri yenye kumfurahisha, shakara, humshukuru Mungu, fakana khairullah, huwa ni kheri kwake.
Wa in asabahu dharra, na akimpata yenye kumhuzunisha, sabara, husubiri wakati muwafaka, fakana khairan la, huwa ni kheri kwake. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bitahqiq minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyiduna Umar al-Faruq wa sayyiduna Uthman ibn Affan wa sayyiduna Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ra'isatana. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu mi'ad. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna ibadallah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.